Mimi sio shoga kwanza.
Unifuatie kwa maneno yangu ninayosema.
Nakusikia.
Wewe ni mshabiki wa Simba?
Dam dam.
Kwa hiyo kwa unavyoona huyo mnyama akifika hapa anaweza akafanya nini kama unavyofikiria, kutokana na venye taarifa zinazofikia kwamba anaumiza sana watu na anakula watu pia. Wewe unafikiria akifika hapa inaweza tunaweza tukaa kwenye hali gani sisi raia?
Hapo kwenye kula watu sasa ndio kipengele. Na lazima kama lishasikilika hata bungeni, lazima wao wana hatua yao. Na kitu ambacho sisi tunaweza tukaongea sisi kama sisi au sisi raia wao Tanzania au askari wao wafanyeje, wao wajilinde wenyewe maana
Mambo vipi? Mimi ni Side Boy aka Kaplano G on TWM, nazidi kukiwakilisha vyema hapa TWM kambini Nyarugusu nchini Tanzania, na leo tupo kitaani, hatujaenda mbali sana, tupo mitaa ya kati, tumekuja kubonga na bwana, na ni zile chemsha bongo ambazo huwa tunazifanya mara kwa mara, na leo tumekutana na kaka. Kaka kwa majina anaitwa nani?
Kwa mimi naitwa Gavani Bisho.
Vani Bisho. Na vipi mambo yanaendaje?
Sana tu.
Unyama sana.
Sana.
Vipi, umeoa?
Mimi sijawahi kuoa. Na sina mpango wa kuoa.
Hujawahi kuoa? Kwa nini hujaoa na wakati umri unaenda?
Umri huwezi ukaenda, umri uko pale pale, ile miaka ndo anaenda.
Miaka ndio inaenda.
Yeah.
Kwa hiyo una utofauti gani kati ya umri na miaka?
Utofauti upo hapo hivyo.
Upo hapo.
Umri ni kama mwili tu na miaka ni kitu cha kukaririshwa vile.
Kukaririshwa. Kwa hiyo ukiambiwa wao una miaka 5 ni kama wamekukaririsha tu, sio miaka yako. Sio mbaya, ni sawa. Na hapa tuna swali moja ambalo tunataka tukuulize. Ili swali hapa nataka ulijibu kwa kuchagua moja kati ya hizi jibu mbili, ndio au hapana. Je, familia yako inajua au inafahamu kuwa wewe ni shoga?
Mimi sio shoga kwanza.
Nilisema kwamba ujibu kwa kuchagua jibu moja kati ya hizi mbili, ndio au hapana. Je, familia yako inafahamu kuwa ni shoga?
Hizo ni swali za kizushi, siwezi nikajibu sababu mimi hayo maswali mimi na hayo unavyoongelea mimi siyajui kama mimi na siwezi kuwa hata shoga kifupi.
Kwa hiyo jibu lako ni hapana au ndio?
Hakuna hata jibu yoyote, hawezi kupatia jibu sababu mimi sio shoga na familia yangu.
Bana, tunazidi kukiwasha kama nilivyokuambia, tupo kitaani, ni zile za kuchangamsha ubongo, ubongo uchemke mwanangu. Kaka vipi?
Safi.
Uko sawa?
Niko poa.
Unaitwa nani kwa majina?
Natoka Jackson Simba namba chafu.
Okay, unaishi wapi?
Naishi Arawani.
R1. Vipi, una familia?
Ndio.
Na ukisikia neno familia wewe unalichukuliaje?
Nikisikia neno familia nalichukulia kwa ukubwa.
Kwa hiyo tulivyokuuliza una familia ukajibu ndio, ulielewa nini?
Nilielewa kwa sababu umeniuliza na familia, mimi nikajibu ndio kwa sababu na familia.
Sio mbaya. Na vipi, umeoa?
Ndio bro.
Una watoto wangapi?
Mimi na mke bado ana mimba hajazaa.
Hajazaa, hajajifungua.
Hajajifungua hivyo hivyo.
Tofauti gani kati ya kuzaa na kujifungua?
Bro, elewa hivyo hivyo.
Nielewe hivyo hivyo.
Ana ujauzito hajajifungua.
Sawa, sio mbaya. Ningeomba unifuatie kwa maneno yangu ninayosema.
Nakusikia.
Wewe ni mshabiki wa Simba?
Dam dam.
Na vipi ukiambiwa uhame klabu ya Yanga unaweza ukafanyaje?
Siwezi ni kama Yanga kwa sababu mimi sio Yanga. Mimi jina langu lenyewe linaitwa Simba, ndio maana nashabikia Simba.
Okay. Neno moja la kuambia mashabiki zetu wanaokuangalia kuhusiana na challenge ambayo umeifanya hapa siku ya leo.
Neno moja nawaambia kwanza wazidi kuisupport TV yetu kwa sababu sisi wote tunaipenda.
Okay.
Hivyo tu.
Okay, asante sana. Nadhani umemsikia na majibu ameyatoa, umeelewa mwenyewe. Mimi sitaki kuongea, komenti zako ziongee ndugu yangu. Asante sana. Okay, kaka, hivi nadhani bila shaka majuzi hapa kuna taarifa ambazo zimetokea na zimetrend sana mitandaoni kwamba kule Kongo kuna mnyama ambaye amejitokeza na mnyama huyo hapo anaitwa Agapawa na anatumia watu vibaya nini, kwa akifika maeneo kama ya kijiji chenu anasumbua, yani kwamba anakula manyama ovyo, anamaanisha mbuzi, ng'ombe nini, anasumbua mifugo mingine na kuharibu hata mashamba pia. Na imesadikika kwamba mnyama huyo akifika Tanzania pia inawezekana kukaa kuna hali ambayo watu hawawezi wakaelewa. Kwa hiyo wewe kama raia ambaye unaishi Tanzania sasa hivi, japokuwa kwamba unaishi kambini sawa, ila ni raia ambaye anapatikana Tanzania, unaweza ukaiomba nini serikali ya Tanzania kuhusiana na mnyama huyo na ujio wake hapa Tanzania? Maana imesadikika kwamba siku hizi hapa anaweza kafika hapa Tanzania.
Kiupande wangu mimi ni raia.
Okay.
So na raia siku zote ana mamlaka ya kutoa sauti
Okay.
kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana ndo serikali yetu ambayo wanatulinda.
Okay.
Kwa majukumu yanahitajika kuwa na yale mazoea na kukua kwenye magrapu ambazo zina trendi sana hapa Tanzania. Mimi sina kwenye grapu yoyote ile ya Tanzania. Kwa mimi siwezi kutoa ushauri wowote ule.
Kwa hiyo kwa unavyoona huyo mnyama akifika hapa anaweza akafanya nini kama unavyofikiria, kutokana na venye taarifa zinazofikia kwamba anaumiza sana watu na anakula watu pia. Wewe unafikiria akifika hapa inaweza tunaweza tukaa kwenye hali gani sisi raia?
Hapo kwenye kula watu sasa ndio kipengele. Na lazima kama lishasikilika hata bungeni, lazima wao wana hatua yao. Na kitu ambacho sisi tunaweza tukaongea sisi kama sisi au sisi raia wao Tanzania au askari wao wafanyeje, wao wajilinde wenyewe maana.
Naishi wapi?
Naishi F ya tatu.
F ya tatu. Vipi maisha yanaendaje siku hizi?
Maisha hapo shwari tu.
Yapo shwari.
Shukuru Mungu.
Asante sana. Na vipi umeoa?
Ndio nimeoa.
Una wake wangapi?
Mke mmoja,
Na una watoto wangapi?
wawili.
Wawili. Hongera sana. Ana labda utanisamea kwa kukuuliza swali hili hapa. Je, wewe ni shoga?
Hapana.
Hapana. Na familia yako inafahamu kuwa wewe ni shoga?
Hapana, mimi sio shoga.
Na familia haifahamu kabisa kama wewe sio shoga.
Hata hivyo mimi sio shoga.